URUSI imefanya shambulio kubwa dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine, waziri wa nishati wa nchi hiyo amesema, huku milipuko ikiripotiwa katika miji kadhaa. Herman Halushchenko alisema kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook kuwa mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati yanafanyika katika maeneo yote ya Ukraine na kukatika kwa umeme kwa dharura kumetangazwa, huku akiwahimiza watu kujificha. Alfajiri ya Alhamisi, jeshi la anga la Ukraine lilitoa tahadhari ya kitaifa ya mashambulizi ya anga kutokana na tishio la makombora. Katika siku za hivi karibuni, URUSI imefanya takriban mashambulizi ya anga 1500 nchini Ukraine, yakilenga karibu nusu ya mikoa ya nchi hiyo kwa mujibu wa mamlaka. Jeshi la anga lilitoa tahadhari zaidi kuhusu makombora, rocket na ndege zisizo na rubani, yani drones, zinazolenga maeneo mbalimbali nchini humo yakiwemo Kiev, Rivne, Vinnytsia, Balta, Mykolaiv na kwingine. Meya wa Kharkiv Igor Terekhov alisema kumekuwa na mashambulizi katika eneo la raia jijini humo, huku meya wa Lutsk Ihor Polishchuk akisema milipuko kadhaa imesikika na umeme umekatika katika sehemu ya jiji. Kituo cha habari cha ndani cha Dzerkalo Tyzhnia kiliripoti kuwa milipuko imesikika katika jiji muhimu la bandari la Odessa, huku gavana wa mkoa Oleg Kiper akiwaomba wakazi wakae sehemu salama. Mamlaka katika mikoa ya Sumi na Volyn pia ziliripoti mashambulizi.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.